Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji wa kanatu Abuu Imran Online TV, habari za saa hizi? Matumaini yangu makubwa hamjambo na mnaendelea vizuri. Alhamdulillahi ala kulli hal. Naam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, lakini pia tumtakie rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, tunaendeleza tena maudhui kama ilivyo ada, na hapa nitazungumzia nyakati ya pili katika zile nyakati tano ambazo nilizizungumzia katika maudhui iliyopita, kwamba nyakati hizo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hufungua milango ya mbingu saba. Leo nitaizungumzia nyakati ya pili, na nyakati ya pili nayo si nyingine bali ni inda kulli adhana, ni wakati wa kila adhana inapoadhiniwa kwa ajili ya swala, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hufungua milango ya mbingu saba. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, inapoadhiniwa kwa ajili ya swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufungua milango ya mbingu saba, lakini pia na hujibiwa dua wakati huo. Kwa hivyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji, wakati huu wa adhana Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anakuwa anafungua milango yake saba ya mbingu, na wakati huo wallahi, kama mtu ataomba dua wakati ule, basi dua yake haina kikwazo, ni yenye kujibiwa moja kwa moja. Na ndio maana kipindi hichi baada ya wakati wa adhana, na kipindi hiki huwa kinaenda pia kabla mpaka kwenye baina ya iqama na sala, baina ya iqama na sala pia hapa kipindi hichi kinakuwa. Ndio maana Mtume katika riwaya nyingine anasema dua mtu akiomba baina al-iqama was-sala, baina ya kukimu, baina ya iqama yani kukimu sala na swala yenyewe, hichi kipande cha katikati hapa, basi dua pia hujibiwa, kwa sababu inakuwa bado milango ya mbingu imefunguliwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na katika riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sheitani anaposikia adhana huwa anakimbia mbio sana, na huku akitoa upepo anaenda mbali sana, kiasi kwamba akifika huko, yani bimana hatoisikia ile adhana, huwa anaenda mbali sana sheitani. Ni kwa sababu milango hiyo huwa milango ya mbingu inafunguliwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na huwa dua zinajibiwa wakati huo, na hii ni ishara kwamba yeyote atakayeomba dua wakati huo, basi dua yake inakuwa ni mustajaba. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, hii ndiyo nyakati ya pili ambayo mbingu hufunguliwa, yani milango yake ya mbingu saba hufunguliwa. Tuitumie hii fursa, ni fursa adhim kwa ajili ya mambo yetu mbalimbali. Tunafahamu tuna mambo mengi tunatakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sasa wakati huu ndo wakati wenyewe wa kumuomba Allah tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.